Harusi, lakini kutupa nasaha na sisi. Nichukue fursa hii inshallah kumkaribisha ndugu yangu Sheikh Msafiri tutolee nasaha inshallah. Falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kufika siku ya leo, siku ya ndoa, ambapo ndugu zetu wawili wameweza kuingia katika nusu ya dini. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man tazawaja faqad hafidha shatra dinihi, mwenye kuoa amehifadhi nusu nzima ya dini. Ndoa ni taasisi muhimu sana katika familia, kwa sababu kupitia ndoa tunapata familia, tunapata jamii na hatimaye taifa. Kwa uzito wa ndoa, dini ukaipa nusu nzima, nusu nzima, kwa maana sehemu nyingine inayobakia katika hiyo nusu ya dini ni ibada zingine, kusali, kuhiji, kutoa zaka na mengine, lakini nusu inabebwa na ndoa. Ni kutokana na uzito wa jambo lenyewe, na dini ikaweka vigezo ili kuifanya ndoa kufikia malengo tarajiwa yaliyotarajiwa. Baadhi ya watu wanasema inawezekana katika dhulma kubwa ambayo mzazi anaweza kuwatendea watoto wake, dhulma kubwa ni kutokuwachagulia mama bora. Hiyo inaweza kuwa ni dhulma kubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema takhayyaru linutafikum, chagueni wapi pa kuweka mbegu zenu. Mkulima mzuri ni yule anayetafuta ardhi yenye rutuba, ambapo anaamini kwamba atakapopanda mbegu zake atapata mazao bora. Kwa hivyo, kwa mwanaume anayejali familia yake ni lazima aangalie wapi watoto wake watakapolala kwenye tumbo la mama yao. Fa inna al-irqa dasasun, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa sababu maumbile yanarithika. Mtoto anarithi kutoka kwa wazazi wote wawili, kwa baba na mama. Sasa angalia wapi mwanao anarithi katika vile vinasaba anavyovirithi kutoka kwa mama. Ndiyo maana kwenye vile vigezo vinne vya mwanamke kuolewa ikawemo nasabu. Tunkahu almar'atu lijamaliha walihasabiha au walinasabiha walimaliha. Anaolewa mwanamke kwa uzuri, anaolewa mwanamke kwa nasabu yake. Wapi mlango unaokwenda kuchukua mwanamke? Ndugu zetu hawa nawafahamu, tulikuwa nao Bujumbura. Maana yake ni kwamba, lakini asili ni Imalaseko, sivyo? Wametoka kule kwa kuitafuta nasabu, sio kwamba Bujumbura hakuna wanawake wa kuoa, wapo, lakini wanaona kulingana na kuendeleza ukoo na nasabu ni lazima turudi tena Shinyanga, turudi kama ni Imalaseko kwa kuendeleza nasabu, kuangalia mlango uliotoka. Bahati mbaya niseme, wako watu wanawaharibu dada zao, wale wanaoishi nao wanatoka katika familia nzuri, lakini binti amejirahisi, ukamtumia kinyume na dini, umemharibu. Alafu baadaye unasema hawafai hawa. Sawa, unakwenda kutafuta sehemu nyingine mbali sana, mbali, kwa kuamini labda kule ndio kuna watu wazuri. Ni hawa hawa wengine umewaacha, lakini kwa sababu uliwatumia kabla ya dini, umeona hawafai. Ndio maana dini ikatukataza kuhusu zinaa. Mwisho, nisikuchosheni sana, kuna kupenda na kupendezwa. Kuna tofauti kati ya kupenda na kupendezwa. Ukipita barabarani ukipendezwa na ua unalichuma, utaendelea unakulinusa mpaka litakaposinyaa, hatimaye unalitupa pale, umependezwa. Ukilipenda ua utamfata yule mwenye nyumba ambao umeliona lile ua pale, bwana, naomba unisaidie mti wa hili ua, uchukue Ukapande na wewe nyumbani kwako, umwagilie likue na hatimaye litoe maua mengi. Huko ndio kupenda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah, Al-Fatiha.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى جميع أولياء الله أجمعين. اللهم اجعلهم من الفائزين، اللهم اجعلهم من الفائزين، اللهم اجعلهم من الفائزين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعلما نافعا رافعا، وبدنا عند البلاء صابرا، برحمتك يا أرحم الراحمين.